Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Je, juzi ulimsikia Babu Owino ukiongelea kuhusiana na Geoffrey Mosiria? Hii hapa kauli ya Babu Owino, alafu pia tumlete Geoffrey Mosiria mwenyewe ambaye ni katibu wa mazingira pale Nairobi alivyomjibu Babu Owino.
You put somebody to walk around clubs to collect money in the name of a chief officer. To collect money around. Collecting money around that, oh, nimesikia music ina ameweka watu popote, ukisikia muziki tuambie.
Neighbor wana complain.
Mtazamaji, Geoffrey Mosiria hakufurahishwa na matamshi hayo na kuna video hapa alimjibu Babu Owino live and direct. Alafu kabla hujamaliza video hii basi nakuomba uweze kusubscribe ndo wa kwanza kuangalia video zetu zingine.
Yes, kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Kuna jambo limenikera na limetoka kwa kijana mwenzangu ambaye ni mheshimiwa Babu Owino. Babu Owino, you know very well Mosiria, katibu mkuu wa mazingira, ana work day and night to restore order. Kuhakikisha hata wewe mahali unaishi pale Kileleshwa, sijui kama ulihama, zile clubs ziko hapa around, nimepunguza sauti. You should in fact appreciate me. Why do you call me an extortionist, Babu? That I'm being sent to extort. If we have the biggest extortionist, then it's Babu Owino. Let me teach you, Babu. When we receive complaints, tukipata complaint from the neighbors, we also do our investigation. We visit the neighbors. We confirm from their end that truly there is noise coming from the nearest club. Then when we do enforcement, we measure the decibels. Tuhakikishe kwamba hazijapita 35. Kama imepita 35 decibels, we take action, we arrest the establishment manager, na pia tunazima hiyo mziki tunachukua. Babu Owino, we have many complaints. Come to my offices, I'll show you a file. And also, for those who claim that I've been extorting, kindly bring on the evidence, report to the nearest police station, come arrest me, take me to court. I'm not a thief. I'm a man of clean records. I'm a Christian. Actually, I'm a church elder. And Babu Owino, we know your records. I even wonder when you go to church what you are going to tell God, because your records speaks for themselves. I don't need to explain about it. But season 2, I'm going to reveal who real Babu Owino is. Umesema kwamba madawa, wakati nilikuwa katibu mkuu wa madawa wa hospitali wa health, yani nilikuwa nachukua madawa naenda napeleka hizo chemist ziko hapo nje ni zangu, alafu kwa hospitali tunaingisha boxes ziko empty. I want to answer you, Babu Owino. When I was the chief officer in charge of health facilities, I did my best. I made sure that health worked, and even now it's working because I set a good foundation. Let me answer you. We got good support from His Excellency the Governor of this great city. We have done our part. We did our part. Madawa tulikuwa tunapeleka hospitalini tukiwa na area MCA, community health promoters, area chief, because we had to involve the national government for purposes of security, hizo madawa, na wana confirm ndio wanazichukua. Kwa hivyo kama kuna hospitali nipeleka empty boxes, I need a list. Mheshimiwa Babu Owino, stop lying to Nairobians. You know, Babu, if you want to become a governor, mara nasikia sio anataka kuwa president, mara anataka kuwa governor. Sasa unataka nini? In fact, the biggest extortionist we have around is Babu Owino. Anaenda anapiga kelele, alianza kampeni, anazunguka na Kenya mzima, anataka kuwa president. Alafu anatuma watu behind the scenes waende waambie president kwamba kama unataka kumanage Babu, toa maziwa, toa maziwa. Sasa wewe unataka ku extort every person. Mara unaanza kampeni unataka governor wa Nairobi. Then you sending people behind the scenes go tell the governor, you know the reason why I'm making noise around is because niko njaa and manage. So will you be managed? Mimi siwezi kumanage, sina pesa ya corruption ya kumanage. Mimi sijaiba pesa nikuje kumanage. So Babu, if you want to fight me, first go make sure DJ Evolve gets good healthcare, gets back to normal life where he was before. Make sure DJ Evolve gets back his job. Make sure you restore him. That guy is suffering. Manze inaniuma. Anyway, let me not talk about him, but make sure he's comfortable at his home. And ukiendelea Babu, season 2 about your end. I know Babu more than anybody else. We served together in Sonu. So, if you want to continue clout chasing with Mosiria, I want to tell you this, Babu Owino. Even Embakasi East, those Students who made you become the MP, you promised them that you're going to give them jobs. Instead, you turn them to your goons. Season 2, I'm going to talk about Babu Owino. Nieleze who really Babu Owino is. Nyinyi hamjui Babu Owino. I served Babu Owino in Sonu. Season 2 is coming shortly.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.